Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria kumuaga Rais mstaafu Benjamin Mkapa ni pamoja na balozi wa Tanzania nchini Marekani, Balozi Masilingi. Kwanza shikamoo na pole sana kwa msiba.
Marahaba, marahaba. Asante, tumeshapona. Nyie poleni, ni msiba wetu wote.
Asante sana.
Ndio.
Kwanza tungependa kufahamu uhusiano wako na Mzee Mkapa ulikuwa vipi? Ulimfahamu vipi Mzee Mkapa?
Kwanza ni washukuru. Unajua swali lako la kwanza limenistua, ndio maana nimefikiri haraka kwamba ulimfahamuje, limestuka.
Kwa nini? Ulimfahamu vipi Mzee Mkapa?
Unajua mimi ni mzee, mzee wa miaka 64. Mzee Mkapa alikuwa ameondoka kutangulia mbele za haki akiwa na miaka 82 kasoro miezi michache, Novemba tarehe 12 mwaka wangu afikisha miaka 82. Mimi mmenitafuta, sijui kama mnajua jina langu. Jina langu mimi naitwa Wilson Masilingi. Wilson Masilingi. Na kwa sasa nimepewa heshima na upendeleo kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Marekani na Mexico. Ninawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kimwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi ya Marekani na Mexico. Na ukishasikia jina hilo, kama mlikuwa mnafuatilia historia ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu, rais wa awamu ya tatu, na mimi nilibahatika kwa neema za Mwenyezi Mungu. Nasisitiza kwa neema za Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kwamba mimi ni mtu wa ajabu au nina akili nyingi kuliko Watanzania wote. Nikiwa kijana, Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa aliniteua kuwa waziri kamili, sio naibu waziri, waziri kamili katika ofisi yake kumsaidia masuala ya utawala bora. Na mambo ya utawala bora ni masuala mtambuka. Majukumu aliyonipangia katika utawala bora ni kumsaidia katika kujenga mfumo ndani ya serikali yetu unaozingatia uwazi, uwajibikaji na nidhamu, ili kuhakikisha tunawajibika kwa wananchi kadri katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoiwajibisha serikali yetu kwa wananchi wa Tanzania. Sasa hiyo kwa kifupi nimeona niwaeleze hayo na sitasema zaidi, mengine mnaweza mkatafiti kwa sababu nyinyi ni vijana, ni digital. Niseme tu sasa, leo ni siku ya majonzi. Na tangu nimeingia nchini Jumapili sijaongea na chombo chochote cha habari, nilishindwa. Nyinyi ndio wa kwanza kuongea nao. Sijaongea na chombo chochote cha habari. Na Mungu naona ameifanya makusudi kwamba kupitia kwenu ni washukuru. Nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, na kupitia kwake kuishukuru serikali yetu kwa kazi nzito waliofanya ya kumsindikiza Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa kwa heshima zote. Na hapa nazungumza kando kando ya kaburi lake. Na kwa hiyo ninachozungumza nimeshuhudia tangu mwanzo, kwa sababu nilipofika Jumapili nilienda kumwona mama yetu, Mama Anna Mkapa, ambaye naye ni mama yetu. Na huyu ni mke wangu. Sogea hapa ninapozungumza na wewe uonekane. Kwa hiyo sisi kama alivyosema Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maneno aliyosema ninaomba nisiyarudie, lakini kama mliyasikiliza jana muyachukue na mimi kwamba na mimi naomba rais aniruhusu yawe yangu kuhusu alivyomfahamu Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa na alivyomchukulia kwamba ni shujaa wake, na mimi alikuwa shujaa wangu na mkangu na watoto wangu. Alikuwa mlezi wetu kama alivyomlea Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Alituamini, alitufundisha uongozi, alikuwa ni mtu mwenye upendo, Naomba nisisitize, alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mwenye ukarimu, alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, na alikuwa ni mtu ambaye ana upendo kwa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toka ndani ya moyo wake. Kwa sababu sisi kama wasaidizi wake, kama mawaziri, kwa sababu mimi nilibahatika kuteuliwa na yeye mara mbili, aliniapisha mara mbili na hakunihamisha kwenye ofisi yake. Nimeikuwa Ikulu mpaka 2005 wakati alipotoka madarakani. Na baada ya kutoka madarakani, Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliendelea kuwa karibu na mimi, na mimi nikawa karibu naye, na tukawa marafiki wa karibu wa kifamilia. Ananikaribisha na mke wangu na familia kwenda kula, kunywa, na sisi tunamkaribisha kwetu, anakuja anakula, anakunywa. Na mara ya mwisho kuagana naye alitualika mimi na mke wangu, tulikuja likizo Januari mwaka huu, tukaenda kumuona, tukakaa naye na mama na Mkapa, tukazungumza na mke wangu, wakatusindikiza.
Hiyo ndio ilikuwa mara mwisho kuonana naye na kuongea naye?
Januari ndio mara ya mwisho, ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana naye na kuongea naye, na mengine ilikuwa ni kwa njia ya simu. Lakini wakati anakaribia kufa nilikuwa nimemtumia message akujibu, ambayo haikuwa kawaida yake. Kumbe alikuwa hospitali.
Alikuwa hospitali.
Na mama alinisimulia alilazwa siku moja akafariki. Kwa hiyo ameondoka bila kujibu message yangu, na alikuwa ni mtu ukimpigia simu akikuta missed call lazima ajibu. Ukituma message, na hiyo mjifunze vijana, mtu akikutumia message mjibu hata kwa ufupi, nimepata message yako nitakupigia baadaye, au sina nafasi nitakutafuta siku nyingine. Barua atajibu. Na sifa nyingine, alikuwa mcha Mungu.
Sasa nini
Alimpenda Mungu na alipenda kumpendeza Mungu. Alikuwa muogopi Mungu kama wengi wetu tulivyo, tunamuogopa Mungu atumfurahishi. Yeye anampenda Mungu na anafanya matendo ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Nimeshuhudia kwa sababu tumesafiri naye nje ya nchi, ndani ya nchi. Kila mnapofika anatafuta kanisa kwanza liko wapi, ili mkiamka asubuhi Jumapili muende kanisani, halafu kazi iendelee. Na nchi wenyeji nayo wapokea wanajua ratiba ya rais wa Tanzania, lazima atakwenda kanisani. Halafu alipenda kujisomea. Hiyo naomba vijana mlizingatie. Alikuwa mkienda nje ya nchi haendi kununua nguo, lazima aenda bookshop kununua vitabu. Na ukitaka kumfurahisha Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa, kwa sababu tulikuwa tunakaa karibu naye sana, na nashukuru Mungu nalisemea hapa nyumbani kwake karibu na nyumba yake ya milele. Hakupenda mizaha, usingekaa naye kuzungumza mambo ya vichekesho. Anataka kama ni vichekesho basi vio vya maarifa, intelligent talk.